Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunaitazama habari ya kunena kwa lugha, kunena kwa lugha, na tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sasa leo tunaenda jambo jingine, nalo ni hili linalopatikana katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Yesu anatoa ahadi ya Roho Mtakatifu, anasema lakini akiisha kuja huyo Roho Mtakatifu, lakini akiisha kuja huyo msaidizi, yaani Roho Mtakatifu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Hapa sasa tunakutana na, tuanze na atawafundisha. Atawafundisha. Kitu muhimu hapa nachotaka kusema nawe ni hiki. Roho Mtakatifu anaongea kama mimi na wewe tunavyoweza kuongea, tunavyoweza kusalimiana, tunavyoweza kupanga, tunavyoweza kuongozana, tunavyoweza kuimba pamoja na kadhalika. Roho Mtakatifu vivyo anaongea. Sasa Roho Mtakatifu anaongea vipi? Ni kwa njia gani anaongea na watu au na wanafunzi wake? Ni kwa njia hii. Yeye hutumia mdomo wangu ama mdomo wako kuongea na mimi ama na wewe. Lakini ni pale tu atakapokuwa amekwisha kuingia ndani yangu ama ndani yako. Kama hajaingia ndani yako, hawezi kuongea na wewe wala huwezi kumsikia. Lakini akiingia ndani yako, ataongea na wewe kupitia mdomo wako na atakufundisha kupitia mdomo wako. Sasa leo kazi nyingine ni kutufundisha. Sasa mwalimu anawezaje kufundisha bila kuongea? Lazima aongee, na kwa kufanya kwa vitendo ambavyo mwanafunzi ataona. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huongea, na kwa kuongea kwake kazi yake nyingine ni kutufundisha. Kutufundisha nini? Mambo yote yote ambayo Yesu aliyafanya na anayotaka tuyafanye, anatufundisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufundisha kwa njia gani? Ya kuongea na sisi. Kwa hiyo kunena kwa lugha tutaiona baadaye tena kama nilivyoisema zamani wakati ule wa mwanzo, lakini hapa nazungumzia kuongea. Roho Mtakatifu anaongeaje? Anaongea kabisa kwa kutumia mdomo wako mwenyewe, halafu cha ajabu unasikia kwa masikio yako na kufahamu kwa akili yako. Hilo ndilo jambo la ajabu. Anaongea kupitia mdomo wako, lakini unafahamu kwa kupitia ufahamu wako na unasikia kupitia masikio yako. Hili ni jambo la ajabu na sina maelezo ya kutosha kulihusu jambo hili, lakini kwa hakika Roho Mtakatifu au Mungu huongea na watu wake kupitia midomo yao. Kwa kifupi, Mungu anaishi ndani yetu, anaishi ndani yetu na kuzungumza nasi. Sasa hapa anatufundisha. Anatufundisha nini? Kukataa ubaya. Anatufundisha nini? Kuachana na mambo yasiyofaa. Anatufundisha nini? Anatufundisha njia iliyo sahihi. Anatufundisha na kutuelekeza katika mambo yaliyo sahihi na ya adili. Hivyo basi, endelea kunifuatilia, utajua ni kwa namna gani, na nitakupa na mifano ambayo naitumia kuongea na watu wake. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane tena kipindi kingine, na karibu tena. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.